Utasikia government ina announce hakuna kukula samaki.
The fish in Lake Nakuru is not fit for human consumption.
Tupatia ripoti ya kwamba kule Lake Nakuru samaki ambaye wanapata pale ikikaa masaa 3 inaoza.
Ni unabii uliotabiriwa na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri mwaka 2019. Nabii Asheri alieleza kuwa Mungu amemwonyesha miezi kadhaa mbele serikali itakataza watu kula samaki kutokana na sumu ama kemikali ambayo ingeweza kumwaga baharini, na kemikali hiyo italiwa na samaki ambao wataliwa na watu baadaye kuambukizwa ugonjwa wa kufura miguu na vidonda kutoka kwenye vidole vyao.
Mungu ameninenea, lazima muwe na bidii ya kuomba, kwa sababu miezi chache, so miezi chache kwa Mungu sijui, utasikia government ina announce hakuna kukula samaki, kwa sababu watamwaga sumu kwa bahari, na ile sumu watakaoimwaga samaki zitaipokea. But sasa samaki zitakuwa kama karia ya kubeba. Wewe utakaenda kuinunua, kuichoma na kula, haikufi na moto wa kuchoma na maji ya kuchoma, inakufa na dawa. Tutakuwa unaweka una deep fry ile samaki, ndio vina multiply ndani ya samaki. Hapo tunaenda tunakula.
Ugonjwa huo aliupa jina la ugonjwa wa samaki.
Magonjwa yanakuja yanaitwa ya samaki. Sijaisikia mahali na hakuna nabii amefunuliwa isipokuwa ni Eden peke yake. Hiyo janga likiendelea, watu wataanza kuona dalili ya miguu zikiharibika vidole, ambapo sasa zitakuwa kama jiggers, zinyende no, zitatokea sasa dawa. Sasa shida itakuwa ni dawa. Hii dawa yenye mmezoea kuweka, watakuwa wanaweka mpaka wanashindwa, mpaka watu watakuwa wanamwaga mafuta ya taa, wanamwaga mafuta ya taa, wanatafuta vile zitaisha, na hakuna kulala. Miguu itakuanga hivi kila wakati.
Mwaka wa 2022, miaka mitatu baada ya unabii huu, serikali ilisitisha shughuli za uvuvi kwenye ziwa Nakuru, tetesi zikiwa samaki hao si salama kwa matumizi ya mwanadamu. Ujumbe huu ulitokea baada ya taasisi ya kusimamia ufugaji wa samaki na ule wa bahari kuthibitisha kuwa samaki kutoka ziwa Nakuru wana kemikali ambayo yaweza dhuru maisha ya mwanadamu baada ya kuwala samaki hao.
Na ripoti ambaye iko kwa ofisi yetu, na tukingojea hiyo ripoti iangaliliwe vizuri. Wale wametupatia ripoti ya kwamba kule Lake Nakuru samaki ambaye wanapata pale ikikaa masaa 3 inaoza. Inamaanisha pengine sio samaki vizuri. County government muangalie, the public health people tuangalie, na sisi pia wavuvi tuone ya kwamba tunauzia watu samaki ambaye ni ya manufaa.
Ujumbe huu ulitiliwa mkazo naye Daktari Michael Kiplagat Cheruiyot ambaye alikuwa ofisa na daktari wa mifugo na wanyama katika kaunti ya Nakuru.
My name is Dr. Michael Kiplangat Cheruiyot, County Chief Officer for Livestock, Fisheries and Veterinary Services, Nakuru. Let me begin by saying that the fish in Lake Nakuru is not fit for human consumption.
Kiplagat alieleza kuwa samaki zaidi ya 30 kutoka ziwa Nakuru walipelekwa kwenye maabara za Egerton, Kefri na Kabete. Maabara hayo yote yakapata matokeo sawia, ambapo walithibitisha kuwa samaki wa ziwa Nakuru wako na kemikali.
Research has been going on for many years, and research done is on different ways. Number two, sampling has been done on the fish itself. They have done analysis, as I've said. They pick 30 fish, 30 pieces of fish from different corners of the lake, and they did analysis. Analysis was done in different institutions. They did them in Egerton, They also did them in KEFRI. They also did them in Kabete Food Veterinary Laboratories. And in those laboratories, they gave almost similar results. The pesticides, which I'm talking about, which are in high levels, are in different types. They collected 16 different types of pesticides. Fish has got high toxicity. Toxicity means high levels of chemicals. And in this case, I'm talking of chemicals called organochlorine pesticides. Organochlorine pesticides are found in high levels in the fish itself and also in the waters. These results indicates that under all circumstances, the fish from Lake Nakuru is not fit.
Alieleza umma kuwa samaki kutoka ziwa Nakuru wana rangi nyeusi na kusisitiza wasile samaki hao.
Therefore, today, we want to send a warning in form of sensitizing our people that fish in Lake Nakuru is not fit for human consumption. Now I'm talking of Nakuru City itself. The fish which is from Lake Nakuru is finding its way to the city and the environs. The farmers around, that is in Kapkures, Barut, Nakuru East, Nakuru West, and even up to parts of Njoro and Rongai. They are consuming fish from Lake Nakuru. And as you heard later earlier, you heard that this fish is going all the way up to Nairobi. And people are consuming unknowingly. They are consuming this fish unknowingly. The case. We are now saying to the public, please refrain. Because apart from the pesticides, we also have what we call heavy metals. Heavy metals are like arsenic, lead, mercury, and others. These are metals which are so harmful to our bodies. The senior warden here, the director, indicated that the fish from Lake Nakuru are black in color. Those from other lakes are not black. That is the physical appearance. Otherwise, it is very difficult. That is why we are warning the public. And for us to be sure that the fish coming from Lake Nakuru is not the one coming from Lake Naivasha.
Agosti 12 mwaka 2025, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alionya wavuvi na mabwenyenye wanaotumia njia za mkato kuvua samaki kutoka ziwa Nakuru kukoma.
Of also great concern to us is the illegal fishing in Lake Nakuru, which is being also supported by big men with refrigerated cold rooms here, together with lorries that come to carry that fish, sometimes all the way to Kisumu and brought back like tilapia from Kisumu. I have said also again, our security team in a multi-agency approach, working together with KWS, must deal a final blow in this illegal fishing, and I'm glad that technology is being applied.
Je, waamini huu ndio unabii aliouona Nabii Asheri mwaka 2019? Je, wamwelewa Nabii Asheri? Basi mfuatilie kwenye runinga yako ya EGTM TV na pia YouTube EGTM TV.